Na karibu Teachkrest, mimi nahodha wako Bi Kerubo. Tunataka tuangalie matumizi ya ni. Ni huweza kutumiwa kama hijai ya neno. Kwa mfano, korokoroni ni mahali papovu na pachafu. Pale ni imetumiwa kama hijai ya neno. Part of the spellings. Kwa neno kama Kanini ambalo ni neno la mtu. Sosoni pale ni hijai ya neno. Pia huweza kutumiwa kama kauli ya kuamrisha. Kwa mfano, someni, imbeni, amkeni. Amkeni ndugu zetu, pale inaamrisha kwa hali ya wingi. Pia huweza kutumiwa kuonyesha nafsi ya kwanza umoja kwa vitenzi. Kwa mfano, ninasoma. Ni pale katika neno ninasoma inatumika kuwakilisha nafsi ya kwanza umoja. Viambishi vingine ni kama na pale ambayo itakuwa inawakilisha wakati uliopo. Kuna somo ambao ni mzizi, alafu kuna kiishio au kiambishi tamati. Kisha kuna ni ya mahali. Kwa mfano, nitaenda darasani. Kwa neno darasani hapa hivi, pale inatumika kuonyesha mahali. Kwa mfano, nilienda sokoni, mwizi sugu alishikwa jijini na kadhalika. Pia huweza kutumiwa kama kitenzi kishirikishi kipungufu. Kwa mfano, mimi ni mrefu. Kwa Kiingereza ingekuwa I am tall, ha? Ama wewe ni mrefu, you are tall, she is tall. Is pale ndio hiyo inatumika kama ni, it's a verb. Hivyo tunaona kitenzi kishirikishi kipungufu huweza kutumia kiambishi ni. Pia hutumiwa kama kiulizi. Kwa mfano, pilipili usiyoila yakuwashiani. Hii ni methali. Hadi wakati mwingine, nimekuwa na udha wako. Unaweza kusubscribe, kushare na kulike, na pia waambie wenzako waweze kujumuika nasi. Hadi wakati mwingine, kwa heri.